Mtazamaji, ni Jumatatu Juni 19. Karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi. Juma hili atakuja katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Belinda Semtandi leo katika mjadala. Karibu sasa katika taarifa zetu. Na tukianzia kule mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inatambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili na ustawi wa taifa katika kulinda umoja wa kitaifa. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo mchana wakati akizungumza na wabunge, viongozi wa serikali na wananchi waliohudhuria uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili uliofanyika kwenye ukumbi wa Bunge mjini Dodoma, ambapo amesema serikali inatambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili kwa ustawi wa nchi yetu na katiba kulinda umoja wa kitaifa. Amesema uzinduzi wa kamusi hiyo unaenda sambamba na azma ya serikali ya kutumia Kiswahili kwenye shughuli zote za kitaifa kama vile mikutano, mijadala, semina na ufundishaji shuleni, huku akimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhimiza matumizi ya Kiswahili kwenye mikutano na matukio muhimu ya kitaifa kama vile dhifa za kitaifa anazowaandalia wageni wake kutoka nje ya nchi. Mapema akizungumza katika hafla hiyo fupi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alisema Kiswahili ni lugha ya pili inayotumiwa na watu wengi zaidi barani Afrika, lakini pia ni lugha ya 10 kati ya lugha 6,000 zinazozungumzwa na watu wengi duniani.
Pamoja na kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lakini sio wananchi wetu wengi wana umahiri wa lugha hii. Ukitaka kubaini namna lugha ya Kiswahili ilivyoharibiwa kwa kujua au kutojua, sikiliza redio au tazama runinga zetu. Kuna upotoshaji mkubwa wa matumizi mabaya ya lugha hii ya Kiswahili kwa kujua au kutojua. Kwa lengo la kamusi hii sasa ni kuwezesha Watanzania na watumiaji wote wa lugha ya Kiswahili kuzungumza Kiswahili kilicho fasaha.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA Dr. Selemani Sewangi alisema kazi ya kuandaa kamusi hiyo ilianza Agosti 12, 2011 na kuwa kamusi hiyo imekusanya maneno mengi makuu, yani vidahizo, kuliko kamusi zilizotangulia, na kwamba ya sasa ina maneno hayo 45,500.
Tukihamasishwa kuhusiana na Kiswahili lugha ya taifa. Hapa jijini Dar es Salaam, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewapandisha kizimbani watu wawili, James Rugemalira na Harbinder Sethi, kwa tuhuma ya kesi ya uhujumu uchumi katika sakata la Escrow na IPTL baada ya kufanyika kwa uchunguzi wa muda mrefu. Mwanahabari wetu Lois Joseph alikuwa mahakamani na hii ni taarifa zaidi.
Kenya na Afrika Kusini na nchini India, watuhumiwa hao walitenda kosa la kufanya udanganyifu na kujipatia pesa. Katika shtaka la pili, wanakabiliwa na kosa la kujihusisha na uhalifu kwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wa umma. Na katika shtaka la tatu na la nne linalomkabili mtuhumiwa wa kwanza ni pamoja na kugushi cheti cha usajili na kutoa nyaraka za kugushi kwa msajili wa makampuni. Shtaka la nne na la tano yanayowakabili watuhumiwa wote wawili ni pamoja na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha dola za Marekani milioni 22 pamoja na kuisababishia serikali hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 309 za Kitanzania. Upelelezi wa shtaka hilo haujakamilika na watuhumiwa wote wamerudishwa mahabusu, ambapo kesi hiyo itatajwa tena tarehe 3 mwezi wa 7 mahakamani hapo. Awali, kabla ya watuhumiwa hao kupandishwa kizimbani, mkurugenzi wa TAKUKURU Bwana Valentino Mlowola amewaambia waandishi wa habari kuwa mara baada ya kukamilika kwa taratibu za kimahakama, kesi hiyo itahamishwa katika mahakama ya kushughulikia makosa ya uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya mafisadi.
Ikiwa leo ni siku ya sickle cell duniani, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetakiwa kutumia mpango wa miaka 5 katika kuhudumia watoto 11,000 wanaofariki dunia kila mwaka kwa ugonjwa wa sickle cell hapa nchini. Taarifa hii tutakuletea kwa undani zaidi. Katika taarifa nyingine, jumla ya mashauri 66 yanayohusu ukatili na mauaji ya albino yamewasilishwa katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2005 mpaka hii leo, huku kati ya hayo mashauri 55 yakifikishwa katika mahakama na kutolewa hukumu.
Na mengine 11 yakishindwa kufikishwa mahakamani kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa vielelezo vya ushahidi. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa hii kwa undani zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na wakili Beatrice Mpangala kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali wakati wa kikao cha pamoja na wadau wa kupambana na mauaji ya watu wenye ualbino, ambapo wamesema serikali imejitahidi kupambana na vitendo viovu dhidi ya watu hao, huku changamoto kubwa ikiwa ni kukosekana kwa vielelezo kwa mashauri yanayowasilishwa katika vituo mbalimbali vya polisi.
Tulipitia mikoa yote ya kanda ya Ziwa, mikoa 8, tukaainisha yale mashauri ambayo yanahusu watu wenye ualbino. Hatimaye tukaweza sasa kuangalia ni nini kinakwamisha ili zile kesi zisiweze kuendelea. Kwa hiyo yale mashauri ambayo yalikuwa yamepelekwa specimen kwa mkemia mkuu wa serikali, tuliweza kufuatilia na hatimaye specimen ziliweza kutoka kwa haraka, na hivi karibuni mmeona kwamba kuna conviction nyingi. Kuna watu wengi ambao wamekuwa convicted kwa ajili ya mashauri haya ya albino, mauaji au unyanyasaji wa watu wenye albino.
Mkurugenzi wa idara ya huduma ya kisheria kutoka Tume ya Haki za Binadamu Bwana Nabor Ase amesema serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa usalama wa wenye ualbino unakuwepo pamoja na kuondoa changamoto zote za ajira, elimu na kiuchumi kwa watu wenye ualbino.
Lakini nyie wote mmeona bajeti ya serikali kwenye masuala mazima ya ilikuwa inazungumziwa kwamba kuna kupunguzwa kwa gharama, nasema kupunguzwa kwa gharama au kupunguzwa kwa makali niseme kwenye masuala mazima ya bajeti ya vifaa vya watu wenye ulemavu. Na unapozungumzia swala la ulemavu unawazungumzia pia watu wenye albino.
Baadhi ya taasisi za kiraia na watu wenye ualbino wamesema kuongezeka kwa watoto wenye ualbino katika vituo maalum bado ni ishara kwamba jamii haijawakubali watu hao, ambapo ameendelea kusisitiza serikali kuweka njia madhubuti za kuleta usawa katika jamii.
Kusema kweli, Tanzania inatazama kwamba ni nchi ambayo imeongoza katika mauaji haya, lakini ukweli ni kwamba si kweli kwamba Tanzania inaongoza, isipokuwa Tanzania kuna vyombo vya habari, uhuru wa vyombo vya habari umefikia kiwango ambacho mengi yanaripotiwa kinyume na vile ambavyo mataifa mengine yanayofanya.
Ni ishara kwamba bado sisi kama jamii, kama serikali hatujafanya vya kutosha ili kumlinda mtu mwenye ualbino asiishi na hofu.
Ikiwa ni siku ya sickle cell, mtazamaji, Wizara ya Afya imepewa wito sasa kuwahudumia watoto 11,000 wanaofariki dunia kutokana na sickle cell. Tupate taarifa hii kwa undani zaidi.
Agizo hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa afya Dr. Amis Kigwangalla katika siku ya maadhimisho ya sickle cell duniani, ambapo pia amezindua kituo cha huduma cha wagonjwa wa selimundu na kusema kuwa Tanzania ni nchi ya 4 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa selimundu. Dr. Kigwangalla amesema serikali inajipanga kuanzisha huduma ya kupandikiza utezi wa mifupa kwa wagonjwa wa selimundu sambamba na kuweka huduma ya matibabu katika vituo mbalimbali vya afya nchini. Kaimu mkurugenzi wa shirikisho la vyama vya Sickle Cell Tanzania na mgonjwa anayeishi na Sickle Cell Solifesto kwa pamoja wamesema jamii ielimishwe kuhusiana na ugonjwa huo ili kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na sickle cell nchini.
Tatizo ni kubwa, kwa hiyo tumejiunga sasa pamoja kuweza kupambana na hili tatizo. Tunatoa awareness, tunatoa huduma, na tukumbuke kwamba hapa Muhimbili tulianza kutoa huduma hizi za sickle cell kama miaka 13 imepita, na tunaendelea na hizi juhudi na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunajua kuna wazazi wengi, watu wengi sana ambao bado hawatambui ugonjwa wa sickle cell. Dalili za sickle cell nafikiri kwenye vipeperushi tunaviona.
Pale watoto wanapozaliwa tu wakapimwa. Kwa hiyo wakishapimwa inajulikana kabla hajawa hata miaka, kwa sababu mimi nakumbuka mamangu aliniambia kuwa nilitambulika nikiwa na miezi 8, lakini kama ugonjwa wa sickle cell unaweza kutambulika hata kwa miezi 2 tu baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama na imani kama tutafanya hii kipimo cha newborn screening, yani watu wapime sickle cell.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Lois Joseph inahitimisha habari za kitaifa. Selimundu, manake sickle cell kwa Kiingereza, kwa Kiswahili fasaha ni selimundu. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Wajua.
Zaidi ya watu milioni 3 hufariki dunia kila mwaka Kutokana na uchafuzi wa hewa katika miji mikubwa duniani.
Je, wajua?
Mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi, na tukianzia kwa kuangazia mauzo ya hisa, tunaelezwa kuwa ukubwa wa mtaji wa kampuni za ndani zilizojisajili katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE umepanda kwa shilingi bilioni 307 kutoka shilingi trilioni 7.032 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 7.339 wiki hii. Taarifa hii ya Njoranji Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mwenendo wa biashara na mauzo katika soko hilo katika kipindi cha wiki moja iliyopita, kipindi ambacho mauzo ya hisa za kampuni ya Acacia yameanza kuimarika ikilinganishwa na hali ilivyokuwa wiki iliyopita.
Tuliona mwisho wa wiki iliyopita ikimaliza wiki kwenye bei ya shilingi 8460. Ilipofungua wiki hii iliyoishia tarehe 16 Jumatatu, siku ya tarehe 12 mwezi Juni, ilipungua bei ya hisa za Acacia kwa 8% na kufikia kwenye wastani wa bei ya 7790. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka mwisho wa wiki tuliona bei ya hisa za Acacia ikiongezeka kwa takriban 1%, kwanza kuweza kufikia bei ya shilingi 7880 siku ya Alhamisi na kufunga wiki kwenye wastani wa bei ya shilingi 7850.
Akizungumza wakati wa kutoa ripoti ya mauzo katika soko hilo, meneja miradi na biashara wa DSE Bwana Patrick Mususa amesema idadi ya uelewa kuhusu uwekezaji kwenye masoko ya mitaji na dhamana umeanza kuongezeka miongoni mwa Watanzania kufuatia mashindano ya uwekezaji kwenye soko hilo yajulikanayo kama DSE Scholar Investment Challenge.
Kwa upande mwingine tunaona mwendelezo wa shindano la uwekezaji kwa wanafunzi na usajili bado unaendelea. Tuna wanafunzi 9,000 wa vyuo vya elimu ya juu na wanafunzi 300 wa shule za sekondari. Shule za sekondari zikiwa zinashiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu. Tumeona shule nyingi zimejitokeza nje ya zile 10 ambazo tulikuwa tumezilenga, ikiwa ni pamoja na shule za mikoani, pamoja na Arusha Secondary School kwa hapa Dar es Salaam, Temeke, Mtambaza. Tumeona ushiriki wa shule za sekondari nyingine ambazo hatujazitaja, lakini bado shule nyingine nyingi zinakuja zinajitokeza kushiriki kwenye shindano. Na tunatarajia kwamba moja ya matarajio ya soko la hisa ni kuweza kufikia zaidi ya wanafunzi 10,000 mpaka tunapofika mwisho wa shindano hili tarehe 30 mwezi Juni.
Katika uwekezaji, serikali ya Uingereza kupitia shirika lake la maendeleo la kimataifa DFID imetoa msaada wa fedha za Tanzania shilingi bilioni 28.6 kwa ajili ya kusaidia uwekezaji kwenye miradi mbalimbali inayolenga kuinua hali ya maisha ya kiuchumi kwa Watanzania. Joranje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Msaada huo utaelekezwa kwenye miradi inayofadhiliwa na mfuko unaoangalia maendeleo ya watu unaojulikana kwa kifupi kama HDIF, ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, kama anavyoeleza mkurugenzi wa tume hiyo Dr. Hassan Mshinda.
Na huu ni mwendelezo wa ushirikiano wa karibu sana ambao upo kati ya Tume ya Sayansi na Teknolojia na huu mradi wa Human Development Innovation Fund. Kulikuwa na raundi ya kwanza ya miradi ambayo tumeanza kuiona, ambayo kama mnavyofahamu miradi ya mwanzo ilianza kuja na ubunifu mzuri sana. Mmoja ya miradi ambayo ilipata fedha wakati ule wa mwanzo ni mradi wa kutumia, tunafahamu, kutumia katuni katika kufundishia masomo ya sayansi.
Mkuu wa kitengo kinachosimamia masuala ya uwekezaji wa HDIF Bi Gertrude Mapunda amezungumzia namna fedha hizo zitakavyosaidia kuinua maendeleo, huku mwakilishi mkazi wa HDIF Bwana David McGinty akieleza mafanikio yaliyopatikana kwenye miradi ambayo imepata ufadhili katika awamu mbili za mwanzo za fedha zilizotolewa na mfuko huo.
Tafiti pia zinatuonyesha jinsi gani kama nchi tunapoteza fedha nyingi sana. Utafiti uliofanyika mwaka 2012 utaonyesha kwamba Tanzania tunapoteza kila mwaka karibu shilingi bilioni 300 kwa mwaka kwa kutokuwekeza kwenye kuboresha usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunaona kwamba tukipofanya hivi itatuletea mazingira Matokeo makubwa sana kama nchi kimaendeleo, lakini pia kijamii.
Is even this morning I'm reading the Global Innovation Index report and realizing that now Tanzania is the highest ranked low-income country on Index number 96.
Nimesoma asubuhi hii kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi zenye kipato cha chini ambayo imekuwa ikifanya vizuri kiuchumi na kimaendeleo.
That's an improvement from when HDIF started, where Tanzania was
Imepanda hatua kadhaa kwa mujibu wa rekodi za dunia, na mafanikio haya yote kwa kiasi fulani yamechangiwa na ufadhili unaofanywa na HDIF, kwani hali haikuwa hivyo hapo awali.
so it's of many other countries that's something to be proud of for prospects, for the overall government, for the people of Tanzania.
Taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Nikukumbushe hapo baadaye utakuwa na Belinda Simtandi katika mjadala ambapo utapata kufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa selimundu ama sickle cell. Sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Na mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeingia kambini hapo jana kwa ajili ya maandalizi ya michuano COSAFA inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi kuanzia Juni 25 mwaka huu nchini Afrika Kusini. Taarifa zaidi na mwanamchezo wetu Fatma Rashidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema mchezaji Elias Maguri ameshaungana na timu hii leo akitokea nchini Oman, huku akiongeza kuwa kikosi kitaelekea nchini Afrika ya Kusini Juni 22 mwaka huu, na mara baada ya kumaliza mashindano hayo wataendelea na kambi nchini humo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yaani CHAN.
Mazoezi jioni yalikuwa yanafanyika usiku kwenye uwanja wa Azam ulioko kule Chamazi Mbagala, na programu hii itakwenda kwa siku tatu, kwa maana ya leo Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Jumatano itakuwa tarehe 21 kama sitakosea. Tarehe 22 timu itaondoka kwenda Afrika Kusini kwa ndege ya Rwanda, na kule itashiriki michuano hiyo ya COSAFA kwa muda wa wiki mbili, lakini wiki ya kwanza hatua ya makundi. Mwalimu ametoa ushawishi kwamba timu ibaki kule kule Afrika Kusini mpaka tarehe 12 mwezi wa 7, ndipo irudi Tanzania iende moja kwa moja Mwanza kwenye michuano ya kwenye mechi dhidi ya Rwanda itakayofanyika tarehe 15.
Kwingineko, chama cha mchezo wa kuogelea nchini Tanzania TSA kimesema wanaamini wachezaji wanaoendelea kuandaa kwa ajili ya mashindano ya dunia yatakayofanyika nchini Hungary watafanya vizuri na kuendelea kuitangaza taifa katika mashindano hayo pamoja na mashindano ya Olimpiki kwa mwaka 2020 yatakayofanyika katika mji wa Tokyo nchini Japani. Taarifa zaidi na mwanamchezo wetu Fatuma Rashidi.
Katibu mkuu wa TSA Ramadhan Namkoveka amesema wachezaji wote wapo katika maandalizi kwa ajili ya mashindano ya dunia yatakayoanza Agosti 23 mwaka huu, huku akiongeza kuwa katika maandalizi hayo wachezaji wote wanajitahidi kuimarisha muda wao ili waweze kufanya vizuri pia katika mashindano ya Olimpiki.
Tunavyofahamu kwamba Adil anafanya mazoezi hapa jijini Dar es Salaam akiwa chini ya kocha Alex Mwaipasi. Pia tunaye Sonia Tumiotto ambaye yeye yuko Uingereza chini ya kocha Su. Pia tunaye Hilal Hilal ambaye yupo katika kituo kinachotambulika na FINA cha huko Thailand. Kwa hiyo lakini mpaka hivi sasa kwa maendeleo ya makocha, kwa mujibu wa taarifa zao, wachezaji wanaendelea vizuri na lengo kubwa ni kwamba wanataka kuimarisha muda wao, hasa tunapotaka kuelekea katika michezo ya Olympic ya 2020, wao wameweza kufuzu angalau kwa muda wa B au muda A, lakini hasa tunaangalia wachezaji waweze kufika kwanza muda B, then tuanze mikakati ya kuweza kufanya na waweze kufanikiwa kwa muda wa A.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, na baadaye pia saa 3:30 usikose kutazama 5 Sports. Pia utapata kinachoendelea katika michuano ya Sprite B-Ball Kings, hasa ile draw ya 8 bora. Mimi nikurejeshe kwake Alkunda Matero.
Naam, asante sana Jumaidi kwa habari hizo za michezo na burudani. Katika uchaguzi TFF joto nadhani na ambio linazidi kuongezeka. Wangapi sasa wamekisha kuchukua fomu?
Kwanza mpaka jana siku ya Jumapili, majina ambayo yanataka kuwania uchaguzi wa TFF kugombania nafasi na Malinzi yalikuwa yakitisha. Yakitisha kwa maana kwamba Kuna makamu wa rais wa zamani wa TFF wa kipindi cha Leodegar Tenga, huyu si mwingine Athumani Nyamlani, jana alichukua fomu, lakini pia alikuwa katibu mkuu Fredrick Mwakalebela alichukua fomu, na hii leo mchezaji mahiri kabisa wa zamani wa klabu ya Yanga na timu ya taifa Ally Mayai Tembele amejitokeza kuchukua fomu.
Mwakalebela.
Kwa hiyo moja ya majina ambayo yanatikisa wakina Madega, kiongozi wa zamani wa Yanga, moja ya majina ambayo yanaleta upinzani ni kama hayo kwa Malinzi. Na jumla ya wagombea mpaka hivi sasa imekaribia wagombea takriban 7 katika nafasi ya urais. Hii inaonyesha ishara mbaya sana kwa rais wa sasa hivi Jamal Malinzi, kwamba watu ambao wakubwa katika medani ya soka wanataka kushindana naye. Sasa sijui kuna nini ambacho kimetokea, lakini kubwa zaidi tuache siku ya uchaguzi.
Na naweza kategemea kwamba kesho Juma Idi akaweza akachukua fomu. Si ndivyo? Unaweza ukafanya hivyo.
Mwana michezo fomu.
Sasa si kwa sababu sifa unazo za kuwa rais wa TFF, si ndio?
Sifa moja nitakosa.
Asante sana Juma Idi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi, na kwa kufikia hapo tunahitimisha habari zetu, na kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv.
Asante.
Nikukumbushe kuwa kina cha maisha ni bora kuliko urefu wake. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.